Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo hili la Kaloleni, na leo tumerudi katika kijiji kile kile ambacho tulikuwa hapa hapo awali tukisambaza maji, na kwa mara ya pili leo tumerudi hapa hapa kijiji ambacho kinaitwa
Masjid Aisha Kaloleni Makomboani.
Makomboani. Hiki kumbe jina kama kule kijiji kile kile ambacho tuliweza kuwa hapa na tukaweza kusambaza maji kupitia mradi ule wa maahawati wetu kutoka Oman, mradi ambao ulikuwa ni kusambaza maji katika vijiji takriban 20 katika maeneo kama haya.
Ni kama kule.
Alhamdulillah, mradi kama huo umekamilika, na hivi sasa alhamdulillah amejitokeza ndugu yetu mwingine kutoka United Arab Emirates, na yeye pia amesema ataka asambaziwe maji katika maeneo kama haya Kaloleni katika vijiji takriban vijiji visita. Na hivi sasa kwa hisabu ya mradi wa ndugu yetu kama huyu utakuwa ni mradi wa tatu kuanzia tulipoanza kijiji cha kwanza, cha pili, hiki itakuwa ni kijiji cha tatu, bado vijiji vitatu. Tumwambia ndugu yetu Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na maahawati wetu ambao walioanzisha mradi kama huu. Tupenda tumwambie Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awabariki. Na mradi huu ukiunganisha na mradi wa maahawati wetu utakuwa ni mradi wa 23. Ama tukiambatanisha na ndugu yetu wa kutoka United Arab Emirates utakuwa ni mradi wa tatu. Haya, sasa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ustadh Yusuf kutoka Masjid Aisha Makomboani. Alhamdulillah, tunawashukuru sana ndugu zanguni kwa kutusaidia kwa msaada huu wa maji. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze imani katika nyoyo zenu na mzidi kutukumbuka katika msaada kama huu, kwa sababu sisi ni wahitaji wa msaada kama huu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yajalie sadaka hii ya maji iwe ni mizani ya mema yenu siku ya Yaumul Kiyama, na inshallah muwe ni mwenye kutukumbuka mara kwa mara inshallah katika vijiji vyetu kama hivi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki wote insha Allah. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Basi kama alivyozungumza Abu Shuraim ya kwamba katika hali kama hiyo ya matatizo ya maji katika maeneo kama haya, basi ndio tumewaomba wale ndugu zetu ambao wana moyo kama huo, ambao wamejitokeza, huyu mwenzetu kutoka Arabi United Emirates. Basi inshallah kama kuna na mwingine ambaye naye ataka kutusaidia, basi awe ni mwenye kuendelea, kwa sababu huku basi changamoto kubwa ni mambo ya maji, na ni kama pia mlivyoelezwa kwamba huku visima vinapatikana kwa tabu, visima mpaka gharama yake kuanzia milioni 1 kuendelea. Kwa hivyo inshallah, ikiwa yuko mtu ambaye ataweza kufanya jambo hilo, basi ruhusa, na ikiwa pengine itakuwa bado kuna mitihani, basi haya tunayoyapata yawe ni yenye kuendelea, yasiwe ni yenye kukwama, tuwe ni wenye kuendelea, na Mwenyezi Mungu atawabariki, atawajalia mambo yenu yawe yenye kufunguka kila mahali ambapo pana matatizo. Inshallah Mwenyezi Mungu atapafanya wepesi inshallah. Kwa haya machache, wa hadha salam.
ni kama nilivyotangulia kusema, tuko katika kijiji cha Makomboani, na hiki kijiji kingine ambacho kwamba tunachokwenda ni kijiji ambacho kwamba anaishi ndugu yetu Isa, pia kinaitwa Makomboani, lakini ni vijiji tofauti. Na tayari hapa tushaleta maji, na kijiji cha Sheikh Isa pia tushapeleka maji. Kwa nini iwe hivi? Ni kwa sababu ya kuwa maji yanahitajika sana huku hata
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.